Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, karibu tuweze kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani, na kusitu kama subscribe, basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo zinaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani. Kama tu utakuwa umeingia umegusa neno subscribe, na pembeni neno subscribe kuna kialama cha kengele. Kama utakuwa umefanya hivyo, basi utakuwa kwanza kupata habari zetu ambazo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. E bana, kunako klabu ya wekundu Msimbazi Simba juu ya mchezaji wao winga hatari Joshua Budo Mutale ambaye alipata majeraha katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba na Tabora United, mchezo uliochezwa katika dimba la KMC Simba na kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United, mabao ya Che Malone Fondoh, Mashaka, Valentino Mashaka pamoja na Awesu Awesu, na hivyo kuibuka na ushindi mabao 3-0 dhidi ya Tabora United. Kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Joshua Mutale katika mchezo huo alipata majeraha na kutolewa na kushindwa kuendelea na mchezo. Taarifa zilizopo ni kwamba Joshua Mutale anaendelea na matibabu, huenda akakosekana katika michezo miwili ama mitatu kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya matatizo ya nyama ya paja ambayo aliipata katika mchezo huo dhidi ya Tabora United. Kwa mujibu wa daktari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, anasema kwamba taarifa za Joshua Mutale ni kwamba alipata majeraha ya misuli ya nyama za paja katika mchezo huo dhidi ya Tabora United, hivyo atakosa zaidi ya michezo miwili ama mitatu endapo basi tatizo hilo litaendelea kuwa tatizo, kwa sababu bado wanaendelea na uchunguzi ili kuweza kumtibu haraka iwezekanavyo. Na nyota huyo raia wa Zambia Joshua Budo Mutale kurejea katika kiwanja cha mpira ama kurejea katika pichi kuungana na wachezaji wenzake kwa ajili ya kuipambania klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo inayodirisha do kubwa la usajili. Akitokea Power Dynamo ya pale nchini Zambia, alipata majeraha hayo katika mchezo dhidi ya Tabora United, na taarifa za kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Simba huenda Joshua Mutale akakaa nje takriban mechi mbili ama tatu kutokana na majeraha ya nyama za paja. Lakini pia daktari huyu wa timu amesema huenda pia tatizo hilo likafanyiwa ufafanuzi haraka ama likafanyiwa wepesi haraka, na Joshua Mutale asikae nje ya uwanja kwa muda mrefu, hivyo huenda atakosa hata mechi moja ya Simba ambayo itakwenda kucheza Simba katika mchezo unaofuata wa ligi kuu ya NBC. Basi hizi ni habari kutoka pale katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya nyota wao Joshua Mutale ambaye alipata majeraha katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo Simba walifungua na kuanza msimu wa 24 na 25 vyema baada ya kuibugiza Tabora United mabao 3-0 chini ya kocha mkuu Fadlu Davids katika dimba la KMC ambalo Simba wanatumia kama dimba lao la nyumbani. Basi hizi ni habari kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Simba kupitia winga wao Budo Mutale ama Joshua Budo Mutale anaendelea na matibabu na inasemekana huenda akakosa mechi mbili ama tatu kutokana na majeraha ya nyama za paja ambayo aliyapata katika mchezo huo dhidi ya Tabora United na kushindwa kuendelea ama kushindwa kuzimaliza dakika 90 za mchezo huo. Basi taarifa zinasema kwamba huenda akakosa michezo miwili na hadi mitatu endapo hatakuwa Hatapata matibabu ambayo yatakwenda kumwezesha kupata unafuu wa tatizo hilo. Budo Mutale ama Joshua Mutale alipata majeraha ya nyama za paja, yani misuli ilimkamata, na hivyo kwa mujibu wa daktari nyama za paja ama matatizo ya misuli ya paja, basi huenda akamweka nje takribani wiki moja ama wiki mbili hivi, na Budo Mutale ama Joshua Mutale atarejea katika pichi kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hii ni habari kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huenda wakamkosa ama wakakosa huduma ya Joshua Mutale, winga huyu kutoka kule nchini Zambia, katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba takriban mechi mbili ama tatu kutokana na majeraha ya nyama za paja ambayo aliyapata katika mchezo dhidi ya Tabora United, Simba ikiibuka na ushindi wa mabao 3-0 wakianza vyema ligi kuu ya NBC chini ya kocha mkuu Fadlu Davids katika msimu wa 24 na 25. Na kusitu kama subscribe, basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Kama tu utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Leo tulikuletea habari kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kiungo mshambuliaji Joshua Budo Mutale ambaye alipata majeraha katika mchezo dhidi ya Tabora United, mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC akitumikia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba kuibuka na mabao na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United. Na Joshua Budo Mutale alipata majeraha ya nyama za paja ama misuli ya paja, hivyo kwa mujibu wa daktari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huenda akakosa michezo miwili ama mitatu kutokana na majeraha ambayo ameyapata, ila wanafanya juu chini kuhakikisha kwamba nyota huyo anarejea mazoezini na kujiunga katika kikosi kwa haraka zaidi. Hivyo Simba wapo katika harakati za kuhakikisha kwamba afya ya winga huyo mchezaji huyo Joshua Mutale inaimarika haraka na Joshua Mutale kurudi katika pichi kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni habari kutoka pale katika viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Joshua Budo Mutale, ni kwamba huenda takosa michezo miwili mpaka mitatu kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya majeraha ya nyama za paja ambayo aliyapata katika mchezo dhidi ya Tabora United katika dimba la KMC, ambao Simba waliibuka na ushindi wa mabao 3-0. Na kusitu ingia gusa neno na subscribe, na kama huja subscribe basi fanya hivyo, gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo zidondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Kama tutakuwa umegusa neno subscribe, yani umesubscribe na umegusa kialama cha kengele ambacho kiko pembeni hapo katika neno subscribe, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo na burudani kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunaku update wewe mwana michezo mwenzetu.